Hatujasusia bunge. Hata siku moja tu aliwahi kuongoza bunge pale asubuhi, tukatoka, akaja mwenyekiti Chenge, tukaenda bungeni. Tunashiriki kwenye kamati. Sasa hivi tuko kwenye viwanja vya bunge, tunatoa, hatujasusia bunge sisi. Tumechukizwa, tuna hasira na vitendo vya kibabe, vitendo vya uonevu, vitendo vinavyofanywa na kiti na hasa vilivyosimamiwa na mtu anaitwa nani, jina yake sijui, sitaki hata kulitaja, mnajua wenyewe. Wazanzibari kwa mara ya kwanza tarehe 31 ya mwezi wa 7 siku ya Jumamosi mwaka 2010 walipiga kura ya maoni, wanataka wajiongoze namna gani, na asilimia 66.4 wakasema wanataka wawe na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Lilikuwa ni tendo la kiungwana, ni tendo la maridhiano. Lakini leo hii yanayotokea Zanzibar, huwezi ukasema chama cha wananchi CUF. Huo ni kwamba ufikirii vizuri tu au ni uenda wazimu tu, kwa sababu mwenye dhamana ya kuongoza, mwenye dhamana ya kusimamia, aliyeapa kuilinda na kuitetea katiba hii ni John Pombe Magufuli tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka jana, siku ya Alhamisi, ndiyo aliyekula kiapo. Sisi tunazungumzia mifumo inayolinda haki, na ukweli ni msingi wa haki na amani ni tunda la haki.